Babu tarki alwudhui mimma ghayyarat an-nar, mlango unaohusiana na kutia udhu katika kile ambacho kwamba kimebadilishwa na moto. Kaambie mlango 123, babu tarki alwudhui, mlango unazungumzia kuacha kutia udhu mimma ghayyarat an-nar, kwa kile ambacho kwamba ghayyarat an-nar, kimeguswa, kimeivishwa, kimebadilishwa na moto. Qala Imam An-Nasai. Kwa hiyo sasa hapa hii ni kauli ambayo inaifuta kauli iliyopita, sawa? Kwa hiyo kana kwamba hadithi zilizopita zinafutwa, sawa? Ndio maana akasema babu tarki. Kwa hiyo hii ni arjah indahu, sawa? Qala Imam An-Nasai akhbarana Muhammad ibn al-Muthanna qala hadathana Yahya an Ja'far ibn Muhammad an abihi an Ali ibn al-Husayn an Zainab binti Ummi Salamata an Ummi Salamata anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam akala katifan, alikula Mtume sallallahu alayhi wasallam katifu. Tumeelewana vizuri eh? Alikula nini katifu? Alikula kibega. Fa kharaja ila as-salati, akatoka akaelekea katika swali, wala yamassa ma'an, wala hajagusa maji wala chochote. Hadithi imesimulia Imam Ahmad na Imam Ibn Majah. Nadhani tulipita jana kuwa inaweza kuwa baadhi ya mafukaha wanaona kuwa akila mtu kile kilichopita katika moto atie udhu wanachukua hizi kauli za mwanzo, na wengine wanaona ni kauli hivyo hivyo, ndio masala yanavyokuwa, sawa.